Wakati wa mazoezi, wakimaliza mazoezi unavifuta, unavifunga, unaweka store. Yaani mimi mchungaji nina mke na watoto, alafu kweli ndio unanipa kazi ya hivyo, yaani ya kufunga vyombo, sio kupiga. Niwe ninafunga vyombo wakati wa mazoezi, wakimaliza mazoezi nivikusanye niweke store, ndio nimemaliza huduma. Ndani ya moyo nikajisikia kama huyu mtu amenidharau. Lakini kitu kingine, ama Roho Mtakatifu ndani yangu ananiambia, wewe si ulitaka kutumika? Ulikuwa unataka kutumika? Wewe tumika. Basi nikamwambia mchungaji, sawa, nitaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaanza huduma yangu ya kufuta vyombo na kuvipanga vyombo. Alafu ile kwaya, ile praise team pale ilikuwa ya vijana wadogo wadogo, vijana wa Kikorea, wa Kimarekani, wa Kijapani. Kwa hivyo wakishapiga, wakimaliza wanaondoka tu, sasa wameshapata msukule wao wa kuwafungia vyombo na nini. Lakini mimi sikufanya eti kwa sababu nimelazimishwa. Nikaamua kufanya kwa moyo wangu kwamba hapa Mungu umeniweka nikutumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikawa naendelea na lile zoezi. Baada ya mwezi, siku moja Jumamosi kwenye mazoezi, mpiga besi akuja. Wakawa wamepanic sasa. Sasa kesho itakuwaje? Nikamwambia don't worry, nitajaribu. Usijionyeshe unajua sana, sawa? Nikamwambia nitajaribu. Basi nikachukua gitaa. Na unajua sisi wa Afrika Mungu ametubariki sana. Wenzetu hawawezi kupiga wimbo mpaka wawe na zile note. Lakini sisi note zote ziko kichwani. Unasikiliza tu unaanza kuflow. Kwa hivyo nikashika gitaa nikapiga na Jumapili nikasimama nikaanza kupiga. Ndio mimi keusi tu kamoja pale kwenye ile timu. Nikapiga nikamaliza. Mchungaji anaangalia. Wiki ya pili inafuatia. Nikaendelea na huduma yangu ya kufuta vyombo. Siku nyingine mpiga drums akuja. Nikamwambia don't worry, nitajaribu. Nikakaa kwenye drums tukafanya mazoezi. Jumapili nikapiga drums. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua namna ya kukufungulia milango. Anachokiangalia ni ile hali ya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki kadhaa, siku hiyo akaniambia yule kiongozi wa hiyo timu akaniambia, sasa unaweza ukaimba wimbo mmoja Jumapili. Nikasema oh, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiandaa. Unajua Mungu anaweza akatumia hata wimbo mmoja kubadilisha maisha yako. Hiyo Jumapili nikasimama, nikaongoza wimbo mmoja, Roho Mtakatifu akashuka pale. Wale watu wakaguswa. Dakika 5 tu. Maana wenzetu wanakwenda na muda kweli kweli. Nikamaliza, nikaendelea na kazi yangu ya kufuta vyombo. Baada ya hapo yule mchungaji akaniita ofisini, akaniambia Jumapili ijayo nataka uhubiri kwa dakika 20. Nikasema oh, leo umempa kichaa rungu sokoni. Nikasema Bwana onekana. Bwana Yesu asifiwe. Nikahubiri pale. Yesu wa Nazareti akatembea kwenye lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoka ibadani, mchungaji akaniita akaniambia, kuanzia leo wewe ni mchungaji msaidizi hapa. Kwa hiyo sisi vyeusi vinne, mimi, mke wangu na vitoto vyangu, tukawa wachungaji wasaidizi Korea Kusini pale. Na nikawa nalipwa.
Ile posho ya mchungaji ilikuwa ni dola 5,000. Dola 5,000 kwa mwezi ni milioni 12. Korea mimi na mke wangu tulipiga hela kweli kweli. Kweli. Nyumba ambayo nilikuwa nimeipanga pale Mwanza, wakati tunaondoka kwenda Korea nilikuwa tumepanga, nikainunua. Nikajenga na nyingine. Nikamnunulia baba mkwe gari. Unajua Mungu akubariki wakumbuke wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kukuambia ni kipi? Kwa miaka ile mitatu Mungu alitubariki kweli kweli. Akatufungulia milango mingi. Lakini ilianzia wapi? Huduma ya uimbaji na muziki. Lakini sio tu huduma ya uimbaji na muziki. Uko tayari kutumika? Muulize jirani yako, uko tayari kumtumikia Mungu? Kwa sababu kama kuna eneo hatari na linaloshambuliwa kwa wepesi sana katika huduma za kanisani, mojawapo ni huduma ya muziki na uimbaji. Kwa maana katika huduma ya muziki na uimbaji, unajua tunapoimba utukufu wa Mungu unashuka. Sasa utukufu wa Mungu unaposhuka, wengine huwa tunajisahau, tunadhania ni nguvu zetu. Hapo hapo kiburi kinaanza. Unakuta mwanamuziki alikuwa mnyenyekevu, lakini Mungu alipoanza kumuinua na kumpa jina, anaanza kukengeuka. Hawasikilizi wazee wa kanisa, hawasikilizi viongozi. Inafika mahali kiburi kinaota ndani, kwa sababu unaona sasa labda na mimi nianze kuinuka sasa. Lakini nataka niwaambie wanamuziki na waimbaji wenzangu, njia ya kwenda juu ni kushuka chini. Ukitaka Mungu akuinue sana, endelea kushuka sana na uwe tayari kufanya chochote, hata kama wengine hawafanyi, lakini wewe ukijua unamtumikia Mungu unaenda extra mile. Haleluya. Nikasoma pale miaka yangu mitatu nikamaliza, nimepata hela, nimepata elimu, nikarudi Tanzania. Baada ya miezi kadhaa tu Mungu akanipa nafasi ya kwenda kufanya udaktari PhD Singapore. Amen. Lakini yote hiyo ambayo Mungu amenifikisha kielimu na kitaaluma ni kwa sababu ya huduma ya uimbaji. Ni moja ya huduma ambazo mimi nazitreasure, ni huduma ambazo ninazithamini. Na ninatamani waimbaji tuwe na moyo wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Huwezi kumtumikia Mungu kwa moyo wako akakusahau. You wasting time, you are investing time. Haupotezi muda kwenye utumishi, unawekeza muda wako. Kwa hivyo nilisema nianze na huo ushuhuda ili kuwaweka mioyo yenu vizuri waimbaji na wanamuziki. Na kamwe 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 usije ukaruhusu kiburi kikaota ndani yako. Kadri Mungu anapokuinua wewe endelea kushuka chini. Haleluya. Mwanamuziki ulioko hapa na mwimbaji, sema Bwana Yesu nisaidie. Nipe moyo wa unyenyekevu. Ninataka nikujue wewe. Nataka nikutumikie kwa moyo wangu wote. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Makofi kwa huyu Yesu mzuri. Yeah. Mungu atusaidie sana wanamuziki. Mungu atusaidie sana waimbaji na wanamuziki. Cha kumjua Mungu kinaamua kiwango chako cha sifa, ibada na utumishi. Ndio maana kama wanamuziki lazima tutafute sana kumjua Mungu. Mwanamuziki hatari ni mwanamuziki yule ambaye ana kipawa lakini hamjui Mungu. Unaweza ukawa na sauti nzuri.
Nzuri. Unaweza ukawa na kipawa na vidole ambavyo vinafanya vitu vya ajabu, lakini wewe mwanamuziki, mwimbaji Mkristo, usipokuwa na shauku ya kumjua Mungu, mwisho wake utaishia kuwa mburudishaji. Lakini kumbuka, Mungu hatafuti wasanii ama waburudishaji, anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Haleluya. Kwa hiyo kiwango chetu cha kumjua huyu Mungu ndicho kinaamua kiwango chetu cha ibada. Kwa kuanza jioni leo kwenye somo hili, dakika zimebakia kama 30, ninaomba tufungue Zaburi ya 150. Alafu kwenye Zaburi ya 150 tutaangalia mambo manne ambayo ni ya muhimu kwetu sisi kama waimbaji na wanamuziki. Na katika vipindi vijavyo, nadhani usiku tutakuwa na vipindi vingine, tutajifunza namna gani, nyimbo gani, nyimbo zetu ziweje, tutunge mashairi ya namna gani. Mchungaji alimaliza kipindi hapa, aliongea baadhi ya mambo, na mimi nitakwenda kuongea baadhi ya hayo mambo na namna gani uweze kuuza kazi zako. Mambo mengi ambayo tutakwenda kuyajadili jioni leo. Tusome Zaburi ya 150 na tutakwenda kuangalia mambo manne ya muhimu katika kusifu na kuabudu, ama katika huduma yetu ya muziki na uimbaji. Kama umefika kwenye Zaburi ya 150, sema amen. Nitaomba tusome wote kwa pamoja kwa sauti moja. 1, 2, 3, soma. Hii sauti ni ndogo sana. Wanamuziki.